Niko Mwanza, nasikia huko Dar es Salaam Ndaro kachaachana na Tunda. Haki ya Mungu, wanawake nyie sio watu wa kuaminika. Mimi Steven Moses, mkiona naingilia tena masuala mahusiano ya watu, sishauri mtu. We Ndaro kweli, nakupigia simu upokee, kumbe mshaachana. Haki ya Mungu. Walikuwa wanajiita Tundaro, sasa hivi anaitwa Ndaro tu. Yaani wewe unaitwa Ndaro tu, alafu mwenzako anaitwa Tunda. Huoni kama wewe ndio umebaki mjinga? Pokea simu yangu wewe. Nakuja mjini huko. Niko Mwanza, ngoja nikale samaki hapo. Ila wanawake nyinyi, we Tunda wewe. We Tunda na kwanza wote ni wajinga, niliwashauri. Ona sasa nakwambia baba tufanye kazi, unakalia mapenzi ona. Mpumbavu wewe.
Sasa babako sio mkali kweli?
Ah, dingi anaga noma, yani dingi yangu. Yaani anaga noma na alivyozeeka vile na kile kichwa chake kidogo hata hakumbuki vitu vingine. Karibu hapa ndo kwetu, hata hatuna mbwa. Tunajua tajiri wenye watoto wazuri ndo wanafuga mbwa.
Ah,
Babangu yuko huko nyuma afanya ana garden yake anaitengeneza. Wewe kamsalimia, ongea naye, ana shida.
wewe unaenda wapi?
Mpange, mimi naingia ndani na ndani.
Kwa hiyo nimwambieje baba?
Wewe mpange aingie kwenye mfumo.
Ah, sawa.
Hana shida yani. Haya.
Hata nipiga?
Hana shida mzee.
Sawa. Ah, hodi. Ah, mzee.
Allah. Wewe nani wewe?
Sasa hivi mimi hapa
Studio ni nyumba hiyo hapo, sio hapa.
hamna.
Nani kakuruhusu getini pale?
Labda ungemwita binti yako ndo.
Epi? Ni nani huyu?
Baba huyo mkwe. Mkwe.
Huyu ni nani?
Baba mkwe.
Huyu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiporo, Notification, Chubidi, Kwevo, Cassava. Siku hizi wanaita Koma Sava.
Ndio kituko gani umekiiteki? Eh?
Baba kila siku naniuliza mkwe yuko wapi? Ndio huyo hapa.
Kwa nini unavaa mabeseni chini? Hujaona viatu kabisa?
Mzee, nimedrip.
Umedrip.
Yeah.
Kwa huu mwili unahitaji drip kweli.
Unajua tena so expensive sana.
Kama Steve Mweusi?
Hapana, nini gharama.
Gharama.
Amepoa, amepoa.
Poa.
Amepoa. Na hii ni nini?
Ah, unajua ma bling bling nini?
Yana bling nini kwenye taifa letu sasa?
Ni ice tu nini? Si unajua tena unyamwezi.
Unyamwezi. Wewe kabila gani?
Mimi ni mtu wa Mbeya huko.
Wa Mbeya.
Yeah.
Kwa nini mtu wa Mbeya afu unataka Unyamwezi? Huoni kama una mix makabila?
Hamna ni
Au wewe ndo Dula?
namna fulani tu.
Namna fulani. Umesoma soma?
Nimesoma soma, nilifika chuo.
Ulifika chuo. Ulivyofika?
Nimesoma soma kidogo. Sema nini? Sasa ujana, unajua ujana ya kwa hiyo tulikuwa tunaenda maklabu,
Ujana. Klabu gani? Simba au Yanga ulikuwa unaenda?
ni zile za kulewa.
Kumbe ni mcheza mpira. Za kulewa.
Zile za kulewa mpaka nikawa naanguka.
Unaanguka. Ukaamua ku fall in love kwa binti yangu. Mnapendana eh?
Sana.
Yesu! Kwa binti yangu umempendea nini hasa?
Ah, mzee, binti yako si unamuona tena anavyofungasha eh?
Umefungaje?
Kutabo nini, yani tamu tamu.
Kipotoshi. Afu upo ukoni unaongelea ongelea vitu vya kipotoshi sikipo nini? Mambo gani haya?
Ni mcha Mungu.
Kwa hiyo niambie unamiliki nini haswa ili nikukabidhi binti yangu hivi. Pa, niambie vitu ambavyo nitalizishwa. Maana nimemlea miaka 20 ngapi sasa hivi? Usisahau umri wako.
Ah, basi inatosha.
Mimi hapa namiliki bando
Bando. MC au nini bando gani?
MB, yani vifurushi. Mwanao unavyomuona hapa, mimi ndo nimempa kifurushi yani akosi kifurushi mwana.
Ah. Hii ndo unachomiliki hicho. Kingine
PS4.
una PS4.
PS4 magame.
Wenzako wana RAV4 na PS4.
Wewe nani
Form 4 ulipata ngapi?
4.
4. Kwani kila kitu 4 4, alafu leo umechelewa sana, umefika saa 7. Ukweli wenzako wanaenda saa 2 asubuhi.
Amna, nilala sana, nilichoka kwani nilipitiwa nikalala 4 4.
Ulilala 4 4 4.
Ndio.
Kwa na PS4, form 4 umepata 4 alafu unalala 4 4 4. Kwa nini 4 maisha yako? Eh?
Maisha tu.
Kwa ndo unavyomiliki hivyo tu.
Hivyo.
Ujue, sikiliza.
Kivumbi leo.
Njoo hapa. Ujue ni kijana sana.
Ndio.
Kweli kijana sasa hivi unamiliki vitu vidogo namna hiyo? Nini kama ma PS sijui manini hayo? Unaishi wapi kwanza?
Kinondoni vijana.
Kinondoni vijana. Sasa vijana real estate wajui ndugu yangu. Kwa wewe na binti yangu imesha nani? Bado.
Hapa.
Hapana.
Hapana.
Apigia vijana real estate sasa.
Sawa, tunaingia ndani.
Kufanya sebleni.
Sawa.
Unasikia sasa? Kama hutaki kuwapigia simu unaenda ofisini kwao pale. Unasikia lazizi wangu nyongo mkaliaini mpenzi. Yaani unatakiwa ujue umekonga nyoyo zangu kisawasawa. Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia yangu ya mapenzi nimevua vazi langu nikampa binti. Kisa tu mapenzi. Na sio kisa mapenzi, kisa mapenzi yako wewe mpenzi wangu. Umenipata? Nimekupa mavazi, malazi, unakumbuka UTI nilikupaga ile? Kwa nimekupa malazi, mavazi na chakula. Ingawa mimi sikili sana. Ushanipata? Nakupenda nje ndani, katikati, kushoto, kulia na pembeni. Sawa? Kuwa free ukiwa na mimi. Hem, tabasamu kidogo.
Ah, basi inatosha.
Unanimaliza. Rangi yako tu. Wewe ni mrangi nini? Ongea chochote basi.
Babe,
Ukiniita hivi unanimaliza.
nisikilize basi. Mimi najua na unanipenda na mimi nakupenda pia.
Kweli.
Nilikuwa nataka tucheze mchezo fulani hivi.
Cheza mchezo. Mimi naanza kutoka wa kwanza.
Bwana, sio mchezo huo.
Shingapi? Shingapi?
Yaani unanipa simu yako nakupa simu yangu. Alafu kila mtu anakagua simu ya mwenzie.
Yaani?
Unanipa simu yako, nakupa simu yangu. Alafu kila mtu anakagua simu ya mwenzie.
Tunakagua kabisa. Ila hamna kulia wala nini, michezo hiyo hamna. Unaahidi tupinge. Tulianza vizuri, tumekuonyesha mapenzi, sasa hivi tunaenda kwenye simu fresh. Fresh. Shika hiyo. Password yangu 12530. Ufaza na baba ubatizo. Kumbe ndo msafi kiasi hiki.
You are a bad boy. Aduh, bobo.
Hivi babe, unajua siamini ninachokiona.
Hiyo message ipi?
Hivi ni wewe kunifanyia haya mambo?
Sikia. Hiyo
Wewe ndio kunifanyia haya mambo?
nimefanya nini tena mke wangu mama nani? Mtoto wetu anaitwa nani?
Abdul.
Mama Abduli, nimekufanyia nini? Una message ya Shakira nini? Ah, sikia. Mimi nakubali Shakira kweli alikuwa na ujauzito wangu. Ila kautoa, kamuua nani kijusi, sijui anaitwa Shakira kila muuaji yani. Au mwana ya Jamila. Jamila sio pigo zangu. Jamila yule wa kijijini kabisa katokea kwa Katavi ndani ndani kule. Sio maana anaitwa Jamila, mila na desturi mambo nani uganga uganga, uchawi uchawi nini vitu kama hivyo vya kijijini. Au umeona nini? Ongea sasa, usipoongea mimi unanitisha zaidi.
Mbona umebadilika
Sijui umeona nini, umeona nini?
hivi? Tokea niwe na wewe, kuna kitu gani kwangu umekosa?
Bwana pata vyote hadi ambavyo havitakiwi.
Shida iko wapi sasa?
Hamna shida, mimi nakupenda mpenzi, yani moyoni kwenye kingo za mahaba yetu nakupenda. Au umeingia kwenye gallery? Angalia vizuri hiyo picha mgongo, sio kitu kingine, hizo picha mgongo. Sasa na nini nakuwaga hivyo?
Angalia alikuwa anaonyesha nani harara na nini vipele sio alikuwa anaumwa nani yule mwantumu. Mbona nini? Sasa mbona unalia, umeangalia message gani? Au ya bodaboda, yule bodaboda sio, yani yule pigo zake ndo sizielewi. Yani kwa sababu mara ananiambia niende kwake sijui nini. Alafu sio zote zangu. Serious yani sio zote zangu, umeona nini? Eti usilie sasa, unanitisha usije ukaniacha, unajua mimi nina wewe tu. Sawa wengine hapo, ila wewe ndo main subject to the nani, kwa sababu unakonga nyoyo zangu. Ukiangalia moyo wangu hamna kitu, upo wewe tu, hata damu haipo.
Yesu!
Na hii naongea bila utani wala kilogram au kilomita kama nani bana boy. Nakupenda Lazizi. Sijui la ng'ombe ila nakupenda. Shida nini?
Kwa babe, tumefikia huku sasa hivi tunafichana vitu. Wewe kutoka kuniambia kama umenunua kiwanja kweli?
Kumbe mambo ya viwanja. Nikaanza kutoa siri zangu. Yaani kiukweli nitaka iwe siri. Nitaka nikusurprise. Nimenunua viwanja kutoka Vijana Real Estate. Birthday yako nitakusurprise tena. Kweli? Njoo basi nikumbatie. Mtoto. Mwah. Umefurahi eh? Usilie ukiwa na mimi. Sisi ni wapenzi.
Sasa babe, niambie kuhusu Shakira.
Niambie mpenzi. Shakira. Si anajua kuimba? Wa Gerard Pique yule.
Shakira wako kwenye simu.